Fungue Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo. Nataka kuzungumza uhai wa kiroho. Nataka kuzungumza uhai wa kiroho au pumzi ya uhai itokayo kwa Mungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Tutaruka tena tusome sura hiyo ya 2 mstari wa 16 na wa 17, na baadaye tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Matendo sura 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Mfalme wa wafalme, naomba nikukaribishe katika muda tulionao uweze kusema neno ambalo litatufaa, uweze kusema neno ambalo litatusaidia, uweze kusema neno ambalo litatuhuisha, uweze kusema neno ambalo litatufufua tena katika maisha yetu ya kiroho na katika utu wetu wa ndani, katika jina takatifu la Bwana Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuangalie jambo mahali hapa. Somo nimesema ni pumzi ya uhai itokayo kwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Mara nyingi watu tukizungumza maandiko hayo, hasa ule mstari wa 7 wa Mwanzo sura ya 2, tunapata dhana kwamba Mungu alipopuliza ndani ya mwili alikuwa amemaliza kuumba kutoka kwenye udongo wa yule mtu ambaye baadaye Mungu alimuita kwa jina lake Adam. Tunadhani kwamba alipulizia oxygen, hii hewa tunayoivuta tunapokuwa tumekaa kwenye hali ya anga kama hili linalotuzunguka, na kila mmoja yuko kwenye shughuli ya kuvuta hewa. Na hiyo hewa tunayovuta, wanasayansi wanatuambia kwamba inaitwa oxygen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadhani kwamba Mungu alipulizia oxygen. Wanafikiri Mungu alipulizia ndani ya mtu oxygen. Ninataka nikuhakikishie kwamba hata wakati Mungu hajapuliza, anga lililokuwepo mahali hapo, maana Adam alikuwa mwisho kuumbwa baada ya vitu vyote kuumbwa na hata hewa, japokuwa kwenye maandiko hewa haijaandikwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nina hakika mahali pale walipokuwepo kulikuwa na oxygen. Oxygen iliyokuwepo kwenye anga ambalo mwili ulioumbwa kwenye udongo umelala pale chini, haikufanya mwili ule ukapumua. Ulihitaji kitu kinatoka ndani mwa Mungu ndicho kiufanye kupumua. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Ulihitaji uhai ambao uhai huo unapatikana pekee ndani ya Mungu na hakuna mahali pengine upo. Oxygen hii tunavuta sio uhai. Tunakwenda pamoja kanisa. Oxygen, hewa tunavuta hii sio inayoitwa uhai. Biblia inasema Mungu alipulizia, hakuishia pumzi, alipulizia pumzi ambayo jina lake inaitwa uhai. Kuna pumzi inayoitwa uhai. Hiyo pumzi inayoitwa uhai ndiyo iliyopuliziwa ndani ya lile dongo lililokuwa limetengenezwa na Mungu lenye umbile la mtu. Pumzi inayoitwa uhai ambayo jina lake ni uhai ikapuliziwa ndani mwake, na haikupuliziwa kutoka mahali pengine, ilipuliziwa kutoka ndani ya Mungu. Ile pumzi inayoitwa uhai inakaa ndani ya Mungu, inapatikana mahali pekee ndani ya Mungu na Kristo wake. Biblia inasema Katika Yohana sura kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 unaweza kukuta na maneno hayo. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa hapo kwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani mwake ndimo mlimokuwa uzima. Lile neno uzima maana yake uhai. Ndani mwake ndimo mliokuwa na uhai. Oh, haleluya! Ndani mwa Yesu ndimo uhai unamoishi. Uhai hauishi mahali popote pale kwingineko isipokuwa ndani ya Yesu peke yake, au kwa lugha nyingine ndani ya Mungu peke yake ndimo mahali unakaa uhai. Ndipo Abigail akiwa anazungumza na Daudi siku ile, Daudi anataka kwenda kumua nani yule Nabali pamoja na familia yake, baada ya kuwanyima chakula na kuwatukana watumishi wa Daudi, na Abigail akakutana naye, alimwambia maneno kadhaa, lakini moja hapa alimwambia nafsi ya bwana wangu, akisema akimaanisha Daudi, itafichwa katika furushi ya uhai. Hicho ni Kiswahili wakati wanaandika Biblia walikuwa wanatumia. Siku hizi tungesema furushi la uhai, lakini wao waliandika furushi ya uhai. Jina la Yesu libarikiwe. Furushi la uhai liko kwa Mungu, na watu wote wenye uhai wana uhai katika Mungu. Watu wote wasiokuwepo katika Mungu wanavuta oksijeni, lakini kwa mambo ya Mungu wamekufa, hawana uhai. Maana uhai uko kwa Mungu. Pumzi yao uhai, na mtakawa nafsi hai ipo kwa Mungu. Nafsi zingine zinavuta oksijeni, lakini bado nafsi zilizokufa. Zipo nafsi nyingi zinazovuta oksijeni na zinatembea barabarani, lakini ni nafsi zilizokufa. Nafsi zilizo hai ni zilizo hai ambazo uhai wao umefungwa kwenye furushi la uhai, uhai wa Bwana pamoja na Bwana. Uhai uko katika Mungu peke yake, hakuna mahali pengine uhai upo. Na uhai wa Mungu upo katika wale wanaoishi katika Bwana. Wasioishi katika Bwana hawana uhai huo, wanatembea wamekufa, nafsi zao zimekufa, hawana uhai. Kwa Mungu alipulizia pumzi ya uhai, sio oxygen. Haleluya! Mwanadamu au mtu akawa nafsi hai, na Mungu akamwonya, akamwambia ule mti pale usiule, siku ukiula nafsi hai niliyoweka ndani mwako itakufa, na utabakia ndani mwako nafsi iliyokufa inayotembea barabarani imekufa, inayolima shambani imekufa, inayoongea lakini imekufa, inayowaza imekufa. Jina la Yesu libarikiwe. Utakuwa umekufa hata kama bado utakuwa unaenda shambani kulima. Utakuwa umekufa hata kama bado unatembea barabarani. Utakuwa umekufa hata kama bado unaendesha gari. Utakuwa umekufa. Ukisha kula ile tunda umekufa, hata kama hakuna kaburi lako, lakini umekufa. Maana pumzi ya uhai haitaendelea kuwemo ndani mwako utakapokula tunda. Pumzi ya uhai niliyomaliza kupuliza ndani mwako haitaendelea kuwemo ndani mwako ukishakula lile tunda. Ile pumzi ya uhai niliyokupulizia itakuacha, itakuondoka. Utaendelea kuwa ni mwili unaovuta oksijeni, lakini hakuna ndani mwake pumzi ya uhai ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza Mungu akapuliza ndani ya mtu, mtu akajaa uhai, maisha yake yakajaa uhai, uhai wa Mungu. Na dalili za mtu ambaye ana uhai wa Mungu zinajulikana. Utamwona yuko hai kwa mambo ya Mungu, maana ana uhai wa Mungu. Utamwona yuko hai kwenye ibada za Mungu, maana ana uhai wa Mungu. Utamwona yuko hai kwenye kazi ya Mungu, maana ana uhai wa Mungu. Utamwona yuko hai katika tabia za Mungu, kwa sababu ndani mwake kuna uhai wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye kila tabia ya Mungu utamwona yuko hai, maana ndani mwake kuna uhai wa Mungu. Kwenye kazi ya Mungu utamwona yuko hai, kwa sababu ndani mwake kuna uhai wa Mungu. Kwenye Injili utamwona yuko hai. Kwenye matoleo ya Bwana utamwona yuko hai. Kwenye ibada za Mungu utamwona yuko hai. Kwenye tabia za Roho Mtakatifu, upendo, amani, furaha, uvumilivu, fadhili na kadhalika, utamwona yuko hai, maana ndani mwake kuna uhai wa Mungu. Waliokufa bila uhai wa Mungu ndani mwao, huwezi kukuta wana upendo unaokaa. Upendo wao utakuwepo kwa sababu kuna sababu. Atapenda mtu kwa sababu kuna sababu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Hawezi kushinda majaribu maana wamekufa. Walio hai hawashindwi na majaribu. Waliokufa wanaangushwa na kila jaribu. Walio hai shetani hawashindi. Waliokufa shetani anakanyaga kama anavyotaka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu ndani mwao hakuna uhai wa Mungu. Wanatembea wakiwa wamekufa, wanaishi katika hali ya kufa, wana mawazo mafu, wana matendo mafu, wana fikra mfu, wana marafiki wafu wenzao. Kila wakati watamkimbia Mungu, watakimbia uwepo wa Mungu, watawakimbia watu wa Mungu. Dalili ya kufa ni hiyo. Adamu alipokufa alimkimbia Mungu. Hawa alipokufa alimkimbia Mungu. Dalili ya waliokufa wanakimbia uwepo wa Mungu, wanakimbia mahali Mungu yupo, wanakimbia mahali watumishi wa Mungu wapo, wanakimbia mahali kazi ya Mungu ipo, wanakimbia mahali utumishi wa Kristo upo, maana wamekufa. Tabia waliokufa wanakimbia uhai, wanakimbia mahali palipo na uhai wa Mungu. Wanapakimbia, wanapotoroka, hawezi kukaa hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema Mungu akarudia tena, akaumba kwa mara nyingine kama alivyoumba siku ya kwanza. Wakati ule ilikuwa ni Adam. Zamu hii ni kanisa ambalo ameliumba na kulizaa katika Yesu Kristo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Akaliambia, msiondoke hapa mjini, kuna kazi mnatakiwa kufanya ndani yangu, lakini kabla hamjapuliziwa pumzi ya uhai hamtaiweza. Mtatakiwa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, hamtaweza bila kuwemo ndani mwenu pumzi ya uhai. Subirini niwapulizie tena kama nilivyopuliziwa Adam pumzi ya uhai. Mtatakiwa kuenenda katika mapenzi yangu yote, hamtaweza kama hamjapuliziwa pumzi nyingine ya uhai. Hamtafanya jambo kabla hamjapuliziwa. Biblia inasema wakakaa mjini kama alivyokaa Adam pale chini. Mungu amemwambia kaa hapo mpaka nikupulizie. Utaanza kufanya mambo nikisha kupulizia. Kanisa, usipokubali Mungu akupulizie pumzi yake, hautakuwa hai, hautafanya jambo lolote la kimungu. Ndio maana watu wengi mambo ya Mungu yanawashinda, wanahitaji kupuliziwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi wamekuwa waoga kwa habari ya neema ya Mungu, wanahitaji kupuliziwa tena. Kanisa linahitaji lipuliziwe pumzi, lifufuke tena, liinuke katika nguvu, katika uwezo wa Mungu, katika utendaji wa Mungu, lianze kusimama likimwakilisha Kristo duniani. Bila hivyo linakaa limesinzia, litaishi kama halipo, litaishi kama halionekani, kazi zake hazionekani. Kilichopungua ni pumzi ya uhai ya Mungu. Bali nasema ghafla walipokuwa kingojea, kukaja uvumi wa upepo. Mungu amepuliza. Sema Mungu amepuliza. Katika siku ya Pentekoste Mungu alipuliza tena kama alivyopuliza kwanza kwenye bustani ya Edeni. Mungu akapuliza tena mvumo wa pumzi ya kinywa chake, mvumo wa pumzi itokayo ndani ya Mungu ikapuliza kwa mvumo mkubwa wa upepo wa nguvu wendao kasi. Ule upepo ukaja ukawaingia wote. Haleluya, ukawaingia wote. Walitaja matendo makuu ya Mungu bila woga. Katikati ya makutano ya kila kabila na kila lugha walitangaza matendo makuu ya Mungu, maana uhai wa Mungu umo ndani yao. Walihubiri injili yenye uhai, maana uhai ule ulikuwa ndani yao. Watu 3,000 wakaokoka mara moja, maana uhai wa Mungu ulikuwa kazini.
Walikuwa naongea katika nguvu ya uhai wa Mungu, maana Mungu amewapulizia tena pumzi yake ya uhai. Hata kama sijaomba juu yako, wewe omba tu. Kama unaona umeanza kurudi nyuma kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako ya kiroho, mwambie Mungu, nahitaji unipulizie tena ule uhai. Kama umeanza kuona umepoteza nguvu ya huduma uliyokuwa unaifanya ndani mwako, nguvu ya mwako wa moto wa kumpenda Mungu na kuipenda kazi ya Mungu, mwambie Bwana, puliza tena ule uhai. Kuna uhai nimeshaupoteza, naomba unipulizie tena. Naomba Mungu wa mbingu na nchi unipulizie tena. Naomba mvumo wa upepo wako unipulizie kwa mara nyingine. Mungu atakupulizia, utakutana na uhai wa pekee wa kimungu na hutaendelea kwa mtu wa kawaida. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nina moyo wa shukurani weponi mwako, kwa sababu unataka kuniamsha tena, unataka kunipa kuwa hai tena katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa yamekufa ndani mwangu, katika maeneo ambayo nilikuwa nimekufa na uhai wako ulikuwa haudhihiriki tena. Ninaomba katika jina la Yesu, achilia ile pumzi ya uhai ambayo ni Roho wako Mtakatifu, uipulize ndani ya maisha yangu tena, uijaze maishani mwangu tena, inirudishie uhai uliopotea katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, najua uko tayari kunihudumia katika jina la Yesu. Amen.